Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Peke yetu mimi na yeye. Aliniita, nimekwenda kukaa naye. Tulikuwa tunazungumza nini tutafanya baada ya kutangazwa ushindi wetu, kwa sababu tulikuwa tunajua tutashinda. Tulikuwa tunajua kushinda kwa sababu sio tulikuwa nasema hivyo kwa sababu tulikuwa tuna kiburi, hapana. Tulikuwa tunajua kwa sababu tuna ridhaa za watu, na tulikuwa tunajua kuhisabu vizuri zaidi kushinda Chama cha Mapinduzi. Tunawazidi kwa kila kitu: maarifa, hekima, busara na hesabu. Maalim, katika mazungumzo hayo tulizungumza mambo mawili. Alikuwa katika kupanga serikali yake, alitaka fikra zangu mimi. Lakini kwanza alianza kusema, akaniambia, mwanangu Mansur, mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Nayafanya haya ninayoyafanya sio kwa sababu yangu mimi tena. Hata Mwenyezi Mungu akijalia tushinde mwaka 2015, mimi nitasimama kwa awamu moja tu. Baada ya hapo basi. Tizameni moyo wa yule binadamu. Na hiyo ndo misingi aliyotuachia sisi viongozi waliokinai nafsi zao, wasiokuwa wanafiki, wasiotapatapa na vyeo. Mtu mwingine tulomzungumza mimi na Maalim Seif na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi wetu, aliponiambia baada hiyo ya awamu moja, mimi nikamwambia sasa Maalim, baada ya hiyo awamu moja nani atakurithi? Sikilizeni vizuri, nani atakurithi? Kwa sababu kuvaa viatu vyako si kazi nyepesi. Wewe mpenzi wa watu na unaaminika kwa watu, nani? Akainama chini akashusha pumzi. Miongoni mwa watu waliowataja wa mwanzo, na akanambia kwa nini, ni Mheshimiwa Othman Masoud.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.